Miritini Estate. Anajua kwa watu wanatoka makwao. Ha?
Barua.
Then marent mahali huko.
Nataka kuja kurent ni. Najua unaweza amua ukileta mtaamua nilikuwa na hama Nairobi. Nataka kuanza maisha yako private Mombasa. Unakuja Miritini.
Mimi nataka kwenda Mombasa. Ya Nairobi ya hapa. Mombasa hapa.
Step by step. Tukanage
Niweke BNB ya Mombasa.
Ah, BNB maybe Bamburi.
kuna idea.
Huko ni
Tulikuwa tunaenda na Diana House.
Like,
Haina watu wanapata hii nyumba nilikuwa naenda kwenye sahau nguo zangu.
Bana na classic Bekaje.
Sasa ilikuwa ni kazi yangu.
So guys, this is Miritini Estate. Hivi ndio unaingia Miritini Estate. This is where you can find affordable houses here in Mombasa. So you can opt to go with this road.
Ndani hivi ndani.
Matatu zinaenda hivyo. And we also have this other route. Let's go like this and see if we can find good houses on this side of Mombasa Miritini Estate. So here you can see this road is not well kept. Unaona haina kabro, si barabara bado. Oops. But kuna nyumba nzuri nzuri huko. You have amenities, you have chemistry, you have agrovet, cosmetic, we have salons. So when you live here, you have all the things that you would want to access. Aya, huyu ameangusha maji, imekatika.
Old.
Watu maji tunakuanga hivyo wallahi.
Old.
Bei alikuwa anasema
Ni rate ya kawaida ya Nairobi.
kusema ni kaa Nairobi, Nairobi sio tofauti. Unajua kunafaa kuwa na tofauti.
Tuingiliane left hapo kwa hilo. Gym iko pale mbele kabisa. Hapo mwona.
Jimix.
Hapo turudi.
Nisiko pale ama?
Ushaiona?
So ushainipeleka hadi hiyo gym. Nakumbuka tukitafuta nyumba.
Ingiliani left. Sasa pale Miritini hapo. Nzuri ile picha. Huyu jamaa. Nilikuwa na ile 500 yako tunaweza hata mimi.
Bado tuko tunakuja tu kwa kamera.
Na tunarudi siku mbili hivi.
Twende aje? Gym iko huko mbele. Na mbona Miritini wako na hizi vitu ni za kufanya nini?
Maji.
Nimeziona mahali kwingi hadi pale ile barabara ingine.
Kama ni
Huko kumenuka.
mbele ni rafiki gani?
Ni kama barabara ama ni nini? Nani? Nakumbuka tukikuja kuona nyumba hapa.
Hata hii
Na hii tuliona hii nyumba na ile.
mzee.
Ziko mzee. Kwanza hii.
Bei
Rate ya kawaida.
Ilikuwa 10, 12, 12, I think 12.
12 to bedroom.
1. Na ni tudogo.
Mimi nakwambia ni rate normal.
Tudogo. Na ni mzee.
Normal kama
Unaona si ati ni nyumba nzuri. Ni mzee.
Nataka sasa tuingie Miritini tena ndani. Mimi nafikiri huko ni ndani.
Si kutoka ndani.
Ndani.
Kuna watu wanauza hapa.
Oh, huko ndani. Oh, unadhani ati sasa ndani ati sawa sawa. Ile kibonge ndani. Ah. Oh, nimekuelewa. Hiki si ni karibu na barabara. Unajua value ya nyumba ni karibu tu na barabara.
But hapana, ukumbuke hadi two bedroom huko chini tuliambiwa ni how much? 25. Na ni huko chini.
Zile zilikuwa class. Bado uko karibu tu kutoka kwa Max zinazungukanga hivyo yes. Bado uko karibu. Nairobi ukisikia nyumba ni cheap na ni huko ndani mpaka upande nduthi.
Kwenye utako stage lazima upande nduthi.
Upande nduthi. Eh.
Miritini kuna huko ndani kabisa.
Hakuna. Ni ile side kule chini.
Miritini ni hapa tu.
Hata pia itakuwa the same rate juu bado si mbali. Bado kinakaa
Yale Miritini School.
Kweli.
Nakumbuka hii nyumba.
Yeah,
Yeah. But tulipandia hapa. Tulipitanga huko chini. Ndio tukapandia hapa. But Miritini iko na nyumba mzuri mzuri though.
lakini the only thing they need to do ni painting.
Mombasa nayo hata ukipaint nyumba. Huyu alijua at least aliweka black. Unaona zikizeeka zina turn black black. Mvua ni ya jua ni ya mvua.
Yeye
Watoto wanaona kamera wananyamaza.
nakwambia
Hapa.
Jenga mansion akazunguka na flat.
Hmm?
Kuna mwenzake.
Amejenga kanyumba kake. Hii si nyumba ya mtu.
Nyumba mtu ni kubwa.
Naweza kuwa ni nyumba yake.
ni blame.
Stop meeting.
Blame.
Maana huyo madam amevaa Women Tech Makers. Poni. Hapo mbele imeandikwa hivi. Kwani ile mulika mwizi haijawashwa?
Gavana atalipia. Gavana atalipia ataitima.
Bitima, yeah.
Kuna kitu kuna sherehe. Okay. Sawa. Sawa, kwa niko strategic.
So we are back to the main road, guys. This is the main road that I was talking about. So matatu zinakujanga hadi huku ndani. Wa matatu zenye zinakuja Miritini Estate, they use this road hadi huko juu kwa main road ya Mazeras Mombasa. So they have a school pale chini, yale school yenye tulikuwa tunaona. Ah, hii field ilijengwa.
Bana, ndo nashangaa.
Mbona wameifunga? Ndio nashangaa. Imewekwa church. Ama mbona hizi?
Bana, wana advertise.
Oh. Ah. Ama watu walikuwa wana nini?
Hapana, hiyo ni public field, hata mbona.
Ah, hivi ndio nini huwa zinagrabiwa. The next 5 years unaona manyumba zimejengwa hapa. Ah.
Bana.
Mbona wamefence na ni public field?
Kama wameifanya isikuwe hivyo, wamesudia ndio.
Ah, wenye watoto walikuwa wanacheza hapa futa.
Kama kuna place kupitia.
Ah, Let's hope so.
Viatu ya nyama ndo pale.
Tuzunguke ama tununue nyama tuishie.
Alex ashaona.
Alexa sawa na Miritini.
Alikuwa anataka kuona church. Church ndio hii hapa.
Ndio hii Kadho hapa.
Sikia.
Ndio hii church hapa ya Kadho.
Ah.
Ni sawa. Naona matatu ndio hizi guys. Zile matatu nilikuwa nawaambia. Ah, nayo imenishtua. Miritini Estate at night.
Hii nini?
Kamera. Eh. Ah? Ambia sema. Eh. Miritini Estate during the night. This is how it looks, guys. And it's so busy, like you have shops. So if you ever try to, or like if you rent on this space or in this area, you'll find shops are still open. But okay, it's almost 7 p.m., but the shop are still open. So you can get food. Fendi. So you can get food around this area. So usikuwe na wasiwasi ati oh, shop zitafungwa, especially people who live in town wanakuanga na hiyo wasiwasi because most of the town shops close very early. But here in Miritini mnaona hata wengine ndio wanafungua.